Na kuna kijana aliletwa hapa, lakini hapa hakukaa, akaaga. Mko na nani? Niko peke yangu. Nikaambia Mungu, tena utanipatia nguvu ya kwenda nyumbani. Kukuja nyumbani, bali nilianza kupitia ni kwa mama ule ule tu alinipeleka kanisa. Kuenda huko akaniambia usijali, hiyo yote ni ya Mungu, ni ya Mungu. Sasa akaniambia unajua, ukijiweka stress na uko na msichana alisoma, aligonjeka, unampeleka Mathare, hiyo tena ni shida itakuletea.
Yeah, welcome our viewers. This is Rose Overcomers KE TV Ministry. It's a ministry of love, mercy and kindness. And its main aim is to motivate and inspire people. And today in our studio we have our guest. Tuko na mgeni ambaye tumetembelea siku ya leo. Atatuelezea majina yake. Welcome ma'am kwa studio zetu.
Asante. Kwa majina yangu ninaitwa Rose Wakio Ria na nilizaliwa mwaka wa 1949. Nikizaliwa kijiji inaitwa Mitahato Migongoni. Hapo ndipo wazazi wangu walikuwa wawili, nikakuwa nikiwa pamoja na wao mpaka nikafika wakati wa kupelekwa shule. Kwa shule ilikuwa na shida sana, kwa sababu nilikuwa ninaenda miguu na ilikuwa mbali, ilikuwa inaitwa hivyo tu Mitahato, lakini pahali ilikuwa imejengwa ni mbali. Nilisoma na nikafika standard 4. Wakati hiyo ilikuwa miaka yetu, tulikuwa tunafika standard 4, unafanya common. Ukifanya common ukipita, unaenda standard 7. Ukifika 7 hiyo ndio ilikuwa mwisho, halafu ndio uanze kutafutiwa pahali utapelekwa ujifundishe kosi. Ile kosi nilienda ilikuwa ya kutype, na wakati nilikuwa ninasoma shida ilikuwa mingi, kwa sababu mama walikuwa wa kuenda kuvuna kahawa na ilikuwa ni mbali, na ni mimi tu, mimi ndiye wa kwanza, nilikuwa wa kwanza kwa hiyo boma, ndugu yangu akawa mdogo. Sasa nilikuwa ninaona ninahangaika sana na kuenda mguu, sina viatu, miguu ilikuwa imepasuka. Kwa hivyo hata mwalimu alikuwa ananionea huruma, lakini nilisoma kosi yangu nikamalizia, nikaandikwa kazi. Kuandikwa kazi ya kutype, nilifanya typing upande wa Rioki Farm.
Ni kosi gani ulifanyia ma'am? Wapi?
Sasa hapo wakaona wanichukue kuwa ninawataipia mambo ya karatasi ya ile kahawa inapelekwa, na nikitype nilikuwa ninangojea mshahara. Kupata mshahara si pesa mingi, nilikuwa kwa siku ni 40 shilingi 4. Shilingi 4 ilikuwa hiyo ndiye fare na ni baskeli. Wakati huo hakukuwa na pikipiki au matatu, matatu ni kama moja moja, lakini nilijaribu nikaona hiyo maisha imenilemea. Ndipo nikaonana na mama rafiki yangu, tulikuwa tunaenda, ananiona tu nikitembea, naye alikuwa anaenda kazi huko. Akaniita akaniuliza, sasa kulingana na vile unatembea mguu itakuwa ni shida, kwa sababu kwa vile miguu yako inakaa, fanya hivi, tafuta pahali pengine au kazi ingine uone kama utaendelea nayo. Sasa mimi kwenda nyumbani kuelezea mama yangu, siku hiyo sikulala. Alitoka nje akatafuta mti, akanigonga, akaniingiza kwa bedroom yangu, akaniuliza, sasa ukiniambia hutaki kazi, unataka nikufanye nini? Mimi na baba yako sisi ni watu wa kufanya kazi kwa mzungu, na sasa wewe ndiye ungetuokoa. Unaona hata saa ingine ukurangi, alafu useme hutaki kazi. Mimi nikalete fujo, nikasema sitaenda hiyo kazi tena.
Huyu mama akaniambia tutakuwa tunanunua mandizi huko tunalete town.
Saa hizo kazi ulikuwa unaenda wapi?
Saa hiyo nilikuwa Liuki Farm, hapo nilisema. Sasa huyu mama nikamuuliza, sasa na sina pesa, nilikuwa nimesave, nitafanya nini? Ndipo akaniambia nitakusaidia kwa sababu ninaona wewe uko na bidii. Hiyo mandizi tukienda kwa shamba ni kununua na kukatakata, halafu mnapanda gari, mnakuja mnasukia pale mlango kubwa. Mlango kubwa mnatembea mguu kama mna sauti, mko na ndizi na mnauza shilingi kama ni 5, mnahesabu shilingi 2. Kutembea kutembea kama umebeba. Na hiyo yote nilifanya. Nikiwa hapo nikaonana na kijana yangu, na kijana yule sasa alikuwa ni bwana, nitapata bwana. Tukawa sasa tukipitana, kusalimiana hivyo hivyo. Naye huyu mama alikuwa yake inaisha haraka kuliko yangu. Sasa huyu mzee wa kijana akaniambia nikikuoa ni mbaya. Sasa ningerudi tena niambie mama yangu. Mama yangu hakutaka nioleke. Akaniuliza sasa kwa hiyo familia, juu zamani mtu alikuwa anaulizwa ni kijana wa wapi, unataja ni wa wapi, anakaa wapi, anafanya kazi gani, kwa sababu kulikuwa kubaya juu Mungiki iliaja mapema sana hata wakati wetu, na hungekuwa unaenda hivyo kwa sababu kuna boma hungeingilia hivyo mpaka kujulikana hata wewe, mambo na kutailizwa, mambo na mambo mingi, na tena huko kwa hiyo boma unaenda wao nao wakujue. Sasa mimi nikaona sasa hata mama yangu wasa waswe na shida yake, na mimi nijiokoe maisha, kwa sababu pengine kwa Bwana nitakuwa ninakula vizuri na sijui sasa kwa kwetu nikikaa itakuwaje, juu nikitoka huko ni mpaka nizote maji, niangalie ng'ombe na tena watoto wetu. Ndipo sasa mimi wakati nilienda kwa huyu, alienda akasema kwetu. Kusema kwetu zamani ni aende na mzee, na nikajulikana mimi pahali nimetoka. Nikakaa tena maisha ikawa tena imekuwa magumu, kwa sababu zamani ukioleka huwezi kaa na bwana yako, urudi kwa wazazi wa kijana. Wewe ndiye utakuwa wewe ni kila kitu, kusota maji, kuwakulia manguo, kupika, kwenda kutafuta kuni. Wakati huo sasa sikukuwa ninajua sana kubeba vitu. Yeye ndiye alikuwa ananifungia mzigo, anaweza funga kuni nyingi na anaongezea pengine juu. Tulikuwa tunasema na Kikuyu ni njoherera. Sasa ananiwekelea, ninabeba. Nikakaa, nikapata mimba ya mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza, juu ya hiyo kazi yote nilifikiria ndio sababu nilizaa mtoto atakufa. Nikavumilia tu na mzee anakuja nyumbani. Kabla akuje kwangu kwa nyumba ile niko, alikuwa anaingia kwa mama yake na ile mizigo ako nayo. Sasa mama ndiye alikuwa, yeye ndiye alikuwa anasema sasa leo tutakula hii, natengeneza hii. Sasa ikawa mimi hapo sina pawa yoyote ya bwana yangu. Kuonana na yeye pia kulikuwa na shida, kwa sababu mama alikuwa anataka tu nikae hapo na kuniuliza mambo mingi. Nikaona hapana. Sasa niko sina mtoto, amekufa wa kwanza kikuwa 67. Nikaona wacha tu nivumilie, kuvumilia, kuvumilia. Ndipo sasa nikaona hapana. Na unajua sasa ukiwa tu hapo unasema hapana, lakini uko na uoga, kwa sababu hata Bwana alikuwa anaambiwa mambo mingi sana. Sasa yoyote inatokea, unaona wacha useme ndio. Kwa sasa nikaambia bwana yangu sasa wacha niwe na unijengee, niwe ninajikalisha kwa nyumba yangu, ili at least niwe ninaona ninasaidika kidogo na mambo ya kufanya hii na hii. Akaniuliza sasa mimi nilikwambia ukija kwetu tuko na madada zetu, mtakuwa mnasaidiana, kila kitu inatokea kwa hiyo boma.
Na sasa yeye ndiye bwana yangu, nikaona tena ameniingiza kwa shida ingine, kuwa ninafanya hii na hii. Sasa hata wakati huo nikasahau, hata nilikuwa nimesoma vizuri, nikaona wacha tu nikae, lakini ninakaa na uoga. Ndipo mama mwingine, mimi nilikuwa mama wa kujiongelesha shida zangu, akaniambia hapana, toka tu tena kwa huyu bwana uone kama unaweza pata njia yoyote ya kujisaidia. Nikiwa hapo tena, mimba ndiye hiyo, nikapata mimba ingine ya mtoto wa pili, sasa yule aliaga. Nikakaa sasa, vile nilikaa ikawa tu ni kuteswa, ni kuteswa tu. Nikaona wamama wengine wanaendanga kuuliza kama mtu anaweza pata pahali inaandikwa sasa kazi ya mwisho wa mwezi. Nikaandikwa kwa Wahindi. Na hao Wahindi nilikuwa ninakosa huyu mama, alikuwa hana mikono, vidole, hakukuwa anaenda kwa choo, ni mimi saa yote. Alafu saa hiyo kukula ni shida, ukiaja kukula unaitwa, unaambiwa fanya hivi, hebu kuja utoe hii mavi, utoe nje. Sasa kile nilikuwa ninafanya juu nilikuwa na mimba saa yote ni kutandika. Nilikuwa ninaona ni sasa, wakati huo nikaona huyu mama nilikuwa ninaambiwa nimuinue, nimuwekelee kwa kiti ajisaidie, nami nipatiwe kitu ya kupanguza hiyo mavi na nioshe hiyo kiti vizuri. Maisha ikawa ngumu na sina mtu wa kuambia, kwa sababu wakati huo mama yangu akafariki. Nikakaa sasa na baba yangu na ndugu yangu. Ndipo siku moja baba alikuja kutembelea mimi. Baba akaniuliza, maisha ni hii sasa, kuwa unaenda usiku, unawaza mtoto, unaenda. Wakati huo mtoto alikuwa mdogo.
So hizo sasa kazi ulipata wapi kwa Mhindi?
Kwa Mhindi ni Pangani.
Ukatoka sasa, ulikuwa umetuelezea ulikuwa unaishi na bwana nyumbani.
Na bwana nyumbani, lakini nilitoka nikamwambia, nilitoka juu ya kuteswa, nikaja kununua mandizi, nikawa ninasukia huko mlango kubwa. Hiyo tena nikauza, nikaona hainisaidii kwa sababu ndiye tikiti, ndiye tena kwenda nyumbani nayo, maisha ikawa pia ni ngumu. Ndipo sasa nikaona wacha tu nione kama ninaweza kuandikwa mwisho wa mwezi, vile sasa mtu akiwa na shida unauliza ile utakuwa unafanya ili uone uko na manoti tu, uone unalipa nyumba, au bwana akikutesa unaona kitu ya kukula saa ile hayupo, kwa sababu yeye alikuwa ananiambia ujue tu utakula shida juu ulikataa kukaa nyumbani. Sasa hapo ndipo ninasema ni kuandikwa kwa huyu Muhindi ni kutafutiwa. Juu niliona pia siwezi kuenda anga Marigiti, sina pesa ya kununua ile kitu mtu alikuwa anabeba wakati huo, na vikapu unaenda kama unauza. Sasa bwana, kutoka hapo tukawa ni bwana kwa jina, bwana kwa jina, kwa sababu hakuna kitu alikuwa ananisaidia. Watoto nikapata, lakini ikawa ni mimi tu, kila kitu ni mimi, kukula na kusomeza, kwa sababu si wanakuwa tu na wanataka masomo, ni mimi. Kwa nguo ya kwanza mimi kuvaa ilikuwa ni kupatiwa, kwa sababu nilikuwa nimeishiwa kabisa. Sasa hapo nimesikia mandizi nimewasana nayo, ni kuandikwa sasa. Kuandikwa hiyo tena ni kutembea mguu. Kama mwisho wa mwezi haijafika na nikienda Pangani, hiyo tena ni shida. Sasa hata wakati siko kwa hiyo kazi, nilikuwa naambiwa na mama wengine, kwanza tukuonyeshe mambo ya kutafuta, twende Mukuru. Hapo Mukuru hakuna mtu atakuwa anakuambia Mukuru ni pahali kuna mwagwa takataka, kwa sababu watoto wanataka kukula na wanataka kusoma. Tutakuwa tunaenda huko tunasibanga na mkono. Akalikuwa ananiambia hivyo, wewe utakuwa unajiangalia hata mishuba, kwa sababu unaweza katwa mkono. Sikukuwa na kiti hata kwa nyumba. Akaniambia rogota hata betri. Wakati huo betri ya black tulikuwa tunapata huko, unapeleka kwa nyumba, ikawa ni kiti. Kitanda inaleta shida kwa sababu ni ile ilikuwa ya mpira ya baskeli, ile ilikuwa ina ya zamani.
Unaiweka hivi na uko na watoto. Bwana sasa akikuja ni vita. Maji iko hapo, sijafua. Ndiye anaona tu usafi na haangalii mambo ya tumbo. Nami nikamwambia nitaendelea tu kuhangaika na nitajua tu watoto wangu wamesoma. Ndipo hata mimi nilikuwa ninaamini Mungu sana, kwa sababu hiyo kuteseka yote ni kuomba na kuambia Mungu, sasa kwa hawa watoto ninapata, utanisaidia tu na niwalee. Ndiye sasa last wa mwisho, last born wangu. Sasa nilikuwa tu ninapata mtoto na mwaka na mwaka. Wakati huo hakukuwa na family planning, na uwezi Bwana anataka wewe umwambie hapana. Ulikuwa unajivumilia. Kwa kibahati mbaya unapata mimba na unakaa tu kama unajisaidia. Mtoto wa mwisho, vijana walikuwa watatu, mtoto wa mwisho akawa ni msichana. Huyu msichana nikamsomesha na shida na shida, akafika form 4. Nikampeleka Ukambani, akasoma na akamaliza. Lakini kusoma kwake ni shida, alikuwa kila saa ako tu anarudi. Nami juu ya kuongea na ile kazi ninafanya wakati huo, pesa hatukukuwa tunalipa mingi, na unafanya hii na unatafuta njia nyingine ili uone wamekula na unajisaidia. Kumaliza tu form 4 akapita vizuri sana, akawa anaitwa university. Mimi nikashindwa nitafanya nini. Huyu mama, huyu msichana juu ya kukaa sana alishikwa na mambo ya kufikiria na kulianga, kuniambia sasa, mami, unataka nifanye nini? Nikamwambia utavumilia kwa sababu hata mimi uwezo ingine sina. Nikukaa sana akagonjeka, aliongeanga usiku tu, hata nikilala ninaondoa visu au kitu na kama hata soka, kwa sababu kwangu nilikuwa ninatumia kuni tu, ile nitarogota tu tupike. Lakini kuna siku moja alizidi, ikawa sasa hata mimi sina uwezo ingine, anatafuta hata njia yoyote ya kupotea au ajifanye kitu baya. Ndipo siku moja akatoka, na nilikuwa ninajua siku hiyo tulikuwa tunalala bila hata kukula, bila hata nini, akatoroka akaenda. Unaona sasa niko sasa Nairobi tu huko Mathare. Nikimtafuta nilipatana na mama mmoja huyu, sasa tulikuwa tunaenda kurogota na yeye rafiki yake. Akaniambia wakati huo ndiye hii vitambulisho ilianza kupeanwa, inakumbukaga sana. Nikaambiwa kuna msichana alionekana usiku saa 9 ya usiku na akashikwa na askari wale wanasukikanga. Sasa nikauliza Mungu, sasa nitampata na njia gani na nitajua ni polisi gani alipelekwa? Kukaa kidogo nikaona sasa siku ya kufika, juu tulikuwa tunaambiwa wamama wale hawana vitambulisho tunamtaka siku fulani. Nikiwa huko kwa vitambulisho nikasikia hiyo maneno askari mmoja akisema hapa kwa gari kuna msichana tulirogota usiku na akatuambia shida yake vile alitoroka na mama yake hajui. Sasa mimi nikataka tu kuangalia kwa hiyo Land Rover ni nani yako. Kai, nikaona ni mtoto yangu. Sasa nikaambiwa hutaongea na yeye wa saa hii, kwanza fanya mambo yako, tunataka kujua ni shida gani iko na huyu msichana, kwa sababu anaongea mambo mingi sana. Nikakaa tu nikiwa na wasiwasi. Najua zamani hakukuwa na simu kama wa sasa, sina mtu ninaweza ambia kama ndugu yangu au niambie sister yangu. Ndipo sasa askari akaniita, akaniuliza, msichana, wakati huo sikukuwa ati nimezeeka sana, kwa sababu wa saa hii niko na miaka 72. Akaniuliza, ni shida gani uko nayo mama, mtoto akitoroka anaenda? Nikamwambia, pengine alimuelezea ni nini. Sisi kukula inakuwa ni shida, kukaa na amani ni shida, juu ya baba yake pombe, na akikunywa pombe hakuna kitu hata sema mbele ya watoto.
Na sasa unataka tufanye huyu msichana wako nini? Mimi nikawaambia masomo nilikuwa nimelemewa na amefika pahali alikuwa amefika, sasa singepata hiyo pesa. Aliniambia sasa huyu mtoto hatutakuachilia mpaka uende nyumbani, na ukikaa kama siku 3 uliza polisi ya police station ile ya Buruburu. Huko ndipo nilitoa mtoto yangu na baba yake. Siku hiyo mimi sikulala, nikipigwa, akaingia kwa tunguo tule tu nilikuwa ninavaa, akatoa yote akaichoma, hata kama ni ya mtoto aliiweka nje, akaakiza moto. Sasa hapo nikaona kifo na macho, kwa sababu nilimuuliza kwa nini unanichomea manguo? Ni kwa sababu hujui kuangalia watoto. Nikamuuliza sasa, ikiwa sasa mtoto pengine anajiona ako na shida, na wewe utusomee manguo, hatuna manguo sasa ya kuvaa, utafanya nini? Ndipo mimi nikaona madini ilikuwa mingi, lakini nikaona wacha niende kwa dini ile itakuwa ninaambiwa hata mambo ya kutuma nivumilie ya yale yote nimepitia. Nikaenda kanisa ya PCEA na nilianza na ya huko Eastleigh, nikaonyeshwa pahali nitakuwa ninatoka kuenda na kurudi. Hapo tena nikaona tena ni mbali. Kukawa na kanisa ingine ya hapa tu Korogocho Kariobangi. Hapo nikaenda. Hapo nikaelezea mama mmoja, akaniambia atanisaidia na manguo na shida ile yote itakuwa inatokea. Halafu ataongelea bwana yangu tushikane na yeye vizuri, ndio watoto tuwalee vizuri, wawe wanashiba, wasiwe wanatoroka kwenda kujitafutia. Sasa kuja, unajua ukichelewa tu pahali, hata kama pahali hapa tupo ni mpaka uulizwe na bwana yako umetoka wapi. Kumwambia nilipitia kanisa fulani na mama fulani, akaniambia sasa unafikiri mambo ya kanisa ndio tutakaa nayo hapa kwa nyumba? Akaniambia sasa kutokana na hapo ujue vile utakuwa unakaa. Mimi sikuacha kanisa, ni kuomba, na nikaambia Mungu siku moja, hakuna Mungu siku nitakuwa ninaona huyu mtoto wangu amesoma, juu wengine sasa wameshindwa, mwingine akagongwa na gari alitoroka kwa nyumba, wakati hii mabasi ilikuwa inaingia hapa namba 28 ndio iligonga mtoto yangu yule nilikuwa nimeita baba yangu. Kwa hivyo wale wote nilikuwa nimezaa wa boma ya pahali nimetoka, mimi hakuna mtoto niko na wao. Wale watoto niko na wao ni wa ile boma nilioleka. Mimi kanisa nikaendelea na kanisa nikiomba.
Sasa ma'am, unataka kumaanisha kuna mtoto wako aliaga?
Aliaga hata timu moja. Mmoja juu ya kukimbizwa alianguka akadungwa na msumari kichwa, akalazwa Kenyatta. Kulazwa Kenyatta ni kuwa sasa hapo tena ni mguu kwendanga hospitali kumwangalia. Huyu hakupona kwa msumari, kwa sababu tuliitwa tukaambiwa tuende tumuangalie juu kichwa ilikuwa imefura. Sasa alikuwa hata kuongea na yeye ungeongea na yeye, na alikuwa standard 4. Sasa kwa yule tena alifariki juu ya shida, kwa sababu aliwacha shule akaja kubeba na mkokoteni. Akikosa mkokoteni anawekelea mgongo vitu kwa mabega, ikiwa ni kuambiwa peleka pahali fulani anapeleka. Lakini siku moja akakutana na gari ikamgonga na side mirror. Mimi siku hiyo nikasikia watu wakisema kuna kijana ameuliwa pale Olsho, lakini ako tu hapo, hakuna mtu anamjua. Na huyo nikamkosa mpaka jioni, na nikalala tu kwa sababu singeenda na ni usiku. Mchana yote sikujua mtoto yangu aligongwa na gari, na hakuna mtu tutasaidiana na yeye. Bwana akiwa mlevi, kile alikuwa anataka ni njia ya kuniuliza umeshinda wapi umalaya, mambo ingine ya nyumba, kutukanwa vibaya. Hii ndiyo ilituma utoke kwetu ukuje hapa Nairobi. Siku ingine asubuhi, mama mmoja akaingia Akaniambia kuna mtoto aligongwa pale Oroso na alikuwa amebeba mizigo, na tulikuwa tunaona kama ni yule mtoto wako. Mimi hapo nguvu tena ikanitoka, niko na mgonjwa hapa wa akili tena, huyu tena amekufa, yule mwingine alikufia Kenyatta. Nikawa sasa hata mimi ni Mungu tu na maombi kumuomba. Nikaenda Muthaiga, mahali niliambiwa niende na huyu mama, nikaambiwa sasa utafanya hivi, mama uko peke yako? Enda Kenyatta ward number 6 uone kama huyu mtoto wako huko ni wako. Na unaona sasa hapo ni kutanganywa, na nikaulizwa mko na nani? Nikasema ni mimi tu. Mimi hapo nilitoka hapo nje Muthaiga, nikaomba mzee mwingine, niliona tikiti juu kutoka pahali nilikuwa ninakaa, nilienda Muthaiga mguu. Nikaambia huyu mzee, unaweza kuwa unanisaidia. Mzee tu nilikutana na yeye kwa sababu ninasikia mwili imekosa nguvu, nimesikia kuna kijana aligongwa na ninaona sikupata kijana yangu, ninaona na dalili kama ni yeye. Huyu mzee akaingia kwa mfuko akanisaidia na 200. Kwenda Kenyatta, pahali mtu anaendaka kwanza kuuliza, nikaulizwa maswali mingi, nikaulizwa mko na nani, nimekuja kuangalia nani, nikawatajia ninataka kuona Samuel Kabugo. Nikaambia Samuel Kabugo, utakaa hapo kidogo tukuangalilie. Wakaenda wakakaa, wakanikuta tena, wakaona niko na nguvu tu ya kuvumilia. Mmoja akaniita, akaniambia, unajua mama, ya Mungu ni mengi, na kuna kijana aliletwa hapa, lakini hata hakukaa akaaga. Mko na nani? Niko peke yangu. Nikaambia Mungu, tena utanipatia nguvu ya kwenda nyumbani. Kukuja nyumbani, bali nilianza kupitia ni kwa mama ule ule tu alinipeleka kanisa. Kuenda huko akaniambia usijali, hiyo yote ni ya mimi, ni ya Mungu. Sasa akaniambia unajua, ukijiweka stress na uko na msichana alisoma, aligonjeka, unampeleka Mathare, hiyo tena ni shida itakuletea. Mimi kutoka hapo nilikaa na kuomba na kuomba mtoto yangu, naye nikamwambia jiamini, uligonjeka akili na umesoma. Mimi nimekaa na Mungu hiyo miaka yote mpaka nikafikisha miaka 72 nikiwa tu kuamini Mungu na kusema yoyote nida inakuja ninaipokea. Bwana kukufa, watu wa nyumbani na niko hapa Nairobi wananifuatilia.
Mama, unaweza tuelezea bwana alifikaje akakufa?
Ilifanyika sasa vile pahali ilifika ya yeye ni kutoka kwa boma sasa, akawa ni kuzunguka hapo kwa pombe, hakuji, anaendelea na pombe kukunywa, hakuji kujua tumekaaje au huyu tena mgonjwa ako aje. Naye kugonjeka kwake akaraswa Mathare, kwa sababu ilizidi hata kuwa sasa anaongea kwa sauti, kunitukana. Saa ile anasikia ako mzuri, akaniambia baadhi sikupenda kwangu, hata nikiongea sijui vile ninaongea.
Sasa ni msichana labda.
Ni msichana sasa, yule tulimpeleka tu nyumbani na tukamzika huko, lakini msichana ilizidi ile ugonjwa yake ya depression sasa ikaonekana nimpeleke Mathare.
Depression.
Kwenda Mathare akapimwa, akaulizwa maswali na mimi nikajibu kwa sababu hangejibu. Akaraswa huko mwaka moja. Mwaka ni pesa, lakini Mungu alisaidia, alitoka bure. Tukarudi kwa boma, ndipo sasa Bwana nikamstaki, nikaona sasa sitavumilia tena juu sina raha, kukula ni shida, hawa ni watoto wote, sina yule nimeita kwetu, nitakaaje? Hawa tena wamebaki.
Mmoja hatusikilizani kwa sababu hata yeye ni pombe, ni huyu sasa niko na yeye. Huyu msichana kukaa huko,
Sasa ulikuwa umebaki na watoto wangapi sasa?
sasa nikabaki na wangapi?
Watatu.
Na watatu, na hata wa sasa wako. Huyu sasa nikaambiwa nitakuwa tu ninampeleka Mathare anapata dawa mpaka wa saa hii 2020 yeye humeza dawa, na mambo ya kunitoroka aliwacha. Bwana hakukuwa anashughulika, although dawa tulikuwa tunapatiwa bure wakati huo. Juu alikufa 2019 bwana, nilikuwa ninamuuliza sasa, hii mambo yote ni mimi tu mpaka nitafute ndipo sasa nisaidie huyu na dawa.
Na ni bwana.
Mimi nilimsaidia hivyo mpaka mimi nikagonjeka, kuwa mikono yangu haiwezi rudi nyuma. Na juu ya kuomba sana na kuambia Mungu, hii boma sasa ni wewe Baba, alinisaidia. Mimi sikukuwa ninavaa nguo vile mimi unaniona, ati niweke nguo tu hivi iingie, ni kulia, kwa sababu mikono ilikuwa yote hairudi nyuma. Na wakati huyu sasa ni mgonjwa, mimi ninajiangalia na kuwa kwa tumbo sasa ni shida. Bwana sasa ndiye huyu kwa pombe, akija ni maneno. Sasa nikaona wasa twende kwa chifu, niambie chifu ile niko nayo, na nikiendelea hivi mimi sijui maisha yangu itakuwaje.
Sasa mlikuwa mnaishi wapi wakati huo?
Tulikuwa tunaishi tu hapa sasa Korogocho, tuliteremka kutoka huko tukakuja Korogocho.
Kutoka Mathare sasa mkakuja Korogocho.
Tukakuja Korogocho kwa sababu huko vitu nilitolewa nje, niko na bwana na halipi nyumba. Ule mama tu akanipatilia pahali ya dada yake, akaniambia kaa hii utakuwa unalipa kidogo kidogo ukipata, wakati ninakosa nitakuwa ninalipa. Sasa bwana kuwa ni hivyo, ni pombe, ni pombe tu, hakuna kufikiria. Pahali alienda mimi sijui, nilijiona tu nikiwa pahali alikuwa nakaa na kulala na huyu mwanamke, akalala huko kwa hiyo boma. Kwenda huko nilienda saa 12 ya asubuhi. Sasa sikukuwa ninakataa kitu yote itatokea. Mama yule alikuwa ananiambia ako hapa, nikafanya mlango hivi. Mlango kufunguka, nikamkuta hapo. Nikamuuliza, Dua, uliona tu ukuje ukae na huyu mama kama umetuacha nyumbani na ile shida yote niko nayo. Sasa unajua mlevi hata ukimuongelesha wewe ndiye una stress kwa sababu anakutusi, anakuambia nitakupigia mbele ya hawa watu. Mimi nikarudi kwa simu nikamwambia, nikaambiwa sasa kile utafanya mama, wachana na mtu wa pombe, hangaika tu uone ya kukula. Umeniambia we ni mtu wa kanisa, endelea na kuomba na kuambia Mungu akusaidie. Sasa siku moja ndipo tena naye akagonjeka. Kugonjeka akalazwa Kiambu. Sasa ni mimi tena kumwangalia, kuna x-ray ya kichwa, kila kitu, mimi madeni imejaa. Sasa nikiambia mtu niko na shida, na niambia we ni mjinga, kwa sababu yule bwana unaita ni bwana hakukuwa anakusaidia, na sasa unatuambia tena ako Kiambu. Siku ile alifariki, niliitwa na ndugu yake. Sasa unaona nikiwa na huzuni sana, kwa sababu ndugu yake hakukuwa ananiongelesha. Tukaenda tukamuona na yeye, ikiwa mimi ninajipima kuongea kwa sababu nilikuwa ninaona vile wananiangalia. Kwenda kumuona hakukuwa ananiongelesha, alifungua macho tu akaniangalia. Sasa masaa ikafika, watu wanaenda, wakaenda, tukaambiwa twende nyumbani. Mimi nikaenda na njia yangu ya hapa Korogocho, naye ndugu yake akaenda nyumbani. Sasa kufika nyumbani nikaulizwa na watoto, baba ako aje? Nikamwambia ako sawa, lakini yeye ni mgonjwa. Siku ile alifariki juu hakukaa, alimaliza tu siku mbili afariki. Kwenda tu kumwangalia na mtoto wake huyu sasa aligonjeka akili, lakini Dawa ilimsaidia na Mungu kwa sababu alikuwa anaelewa ni nini ni nini. Hata wasaa hii unaweza kumwambia fanya hivi na fanya hivi na anafanya. Huenda akaniambia maadhi kwenda Kiambu. Vile unaona baba, unaona kama atapona. Nikamwambia atapona tu kwa uwezo wa Mungu. Ndipo sasa nimekuambia tumerudi nyumbani siku ile, tulirudi nyumbani siku ingine tukienda na mtoto yake tukamkuta. Siku hii ingine ndio tulipigiwa simu, nikaambiwa alifanya nini? Alifariki. Ile nilijionea ni Mungu na watu wa kanisa walikuwa wananisaidia kuenda na wakajitolea na magari zao wanipeleke. Kila kitu ilikuwa inatakikana. Walikaa kando, hakuna yule alisaidia, hata hawa watoto, hata marafiki, kuchukua ndugu yao. Tulimpeleka Kiambu na tukampeleka vizuri bila mimi kufikiria itakuwaje, kwa sababu hakuna kitu baya kama kukufiwa. Kama ulikuwa na shida na ukufiwe, shida inaendeleaga na kuendelea nayo. Mimi hata siku moja nikajiuliza, hiyo shida yote nilipata, hakuna ndugu yake au dada yake nilikuwa ninaambia nipatie nguo au nipatie kitu ya kukula, lakini hawataki kuniongeleza. Kitu yoyote ikifanyika ni mimi na watu wa kanisa, itakuwaje? Kumpeleka nyumbani sasa, saba nikasaba kidogo, nikamuuza. Watu wao tu aliwapatia kuwapoteza. Hata wasaa hii sijamaliza kesi, kwa sababu ukiambia mtu toka ni mpaka umrudishie pesa yake. Hiyo mimi nilijiweka, mimi nitakaa kama ninaangalia tu, kwa sababu ninajua kuna Mungu mbinguni. Kwa saa hii mmoja wa wao aliinua mkono akasema yeye ndiye atakuwa ananiangalilia hiyo, na mimi nikae hapa, kwa sababu nyumbani niliona ni shida kukaa, watu hawakuongelesha, wewe ni hadui. Huyu naye msichana niko na yeye, hawa wengine sasa wanaangalia kile yule ni wakubwa, lakini wanajitafutia. Sisi nilisema pahali mtu atakuwa anaenda akifuna ya kukula siku hiyo, utoseke na hiyo. Wakati wa kupata kanguo, ukipata manguo kanguo au upatiwe na mtu, kaa na hiyo maisha, kwa sababu ugonjwa ni kitu mbaya. Msichana ndiye huyu ni wa dawa ya Mathare. Mimi mikono ikawa hairudi nyuma, pureza ikaniweka sukari sasa, hata wa saa hii sukari, lakini mikono huko nilikuwa ninafanywa kuwekelewa mashini hii ya moto ya kunyorosa mikono. Wakati huu mikono yangu hurudi nyuma, juu ya kuambia Mungu, hata nguo sitaki kuwa ninavalishwa mimi, niko na mikono Mungu ulinipatia. Sasa mimi shida ile nimepata njia mrefu sana ya mimi tu ni mimi, hakuna mtu mwingine. Na ukiwa na kitu unaona hata si kitu, kwa sababu unaona kama utakutwa tena na ile shida ulianza nayo. Mimi kile niliambia Mungu, nataka maji, ninataka sabuni, hiyo ingine ikuje baadaye. Nikioga tu niende kwa kanisa, hakuna yule mtu anajua niko na shida, kwa sababu wakati huu naambia mtu uko hivi, anakwambia na mimi kwangu nikikwambia yangu utaweza. Ndio ukaona wacha tu ukae na yako kuliko uwe unaombaomba unaambia watu huna dawa. Juzi juzi tu sikukuwa na kitu ya kununulia mtoto dawa, na akikosa kamoja tu kanaitwa Modicate, hiyo ni shida, kwa sababu hiyo dawa inatakikana ni kila siku, ni kila siku. Kuenda pahali ninanunua nikiwa na pesa, aliniambia kuna wagonjwa wengi sana wa akili Kenya na siwezi kukopesha kwa sababu itatupa yule yako na hiyo kitu iliniuma, na nikaona tu wacha tu nivumilie. Nikamwambia we lala, kesho dawa itafanya nini? Itapatikana. Siku hiyo niliona Mungu kukaa tu kidogo, niliona simu yangu nikiambiwa confirmed, nikawekewa ngiri 2 na hii ya COVID. Nikaona hiyo baba, si imetosha dawa na nikule. Kwa hivyo maisha yangu ilikuwa hivyo.
Maisha ya shida, maisha ya kuomba Mungu, si kuenda kwa waganga. Kwa hiyo yote nimepata, niliona wacha nikae kwa Mungu juu hakuna kitu nitakosa kwake, na sitafikiria umaraya. Mimi hiyo wakati wowote sitafikiria niongee na mwanaume wa mtu. Ni kuokoka kwa kuokoka na kuamini kuna Mungu mbinguni. Kwa hivyo mambo ikawa kama hivyo.
Sasa baada ya mume kuaga na mkamzika, sasa maisha ikaendelea. Sasa unaishi na msichana wako sasa.
Ninaishi na msichana wangu na nimesahau kidogo hapa juzi, hii mwaka tu nilipatiwa watoto wengine wawili, walikuwa wamepotea kabisa, kukakosa yule atapatiwa hawa watoto juu wazazi walikufa wote, na wakasema wako na susu yao.
Hii mwaka ya 2021.
Sasa anti yao ni mimi sasa, na ni anti kwa umbali, kwa sababu babu yao alikuwa brother ya mama yangu. Wakati niliitwa Thika Police Station, nikaelezewa na askari, hapa kuna watoto miaka yao imepita kukaa home na masista na ni fulani na fulani, hata ni watoto sijawahi kuwaona. Huyu naye ndugu ya mama yangu sijawahi kuwaona, lakini walirudi kwa document ya hawa baba ya hawa watoto, wakaona majina, wakaona ni wa wapi. Simu ikapigwa, nilipigiwa simu kama saa 4 ya usiku, nikaambiwa mkuje Thika na tuko na mgonjwa hapa na ako karibu kukufa, vile tunamuona. Tukaenda siku hii ingine, juu simu ilikuwa usiku. Ndugu yangu akaniambia mpaka tuende tuone. Wakati tu tulienda huko, tuliambiwa tuko na watoto hapa wangapi? Watatu. Na hawa watoto tutapatia nyinyi. Sasa hata si watoto wanajielewa wawili, ni wa ni ngamu. Nikauliza ndugu yangu, sasa hawa tutaenda na wao itakuwaje? Akaniambia sasa tufanye nini? Tuko mkononi ya serikali. Baba yao alikufa, tukampeleka Thika kwa hiyo cement ya huko, kama vile tungempeleka hapa Lang'ata. Mimi niko na hawa watoto wako hapa kwangu, na niliambia Mungu hakuna siku moja tutakosa chakula juu nitapatia nani? Nikasema wacha nikae na wao, na ni hii mwezi tu naona shida bado inakuja ya familia kuwekelewa mzigo ingine, lakini kwa sababu niliambia Mungu nataka kukaa tu vile unataka, sisemi niko na mzigo. Niko hivyo na niko na wao sana, lakini vijana niliona hatutawezana hapa. Nikaambia ndugu yangu wambebe uende na wao Kiambu, na mimi nikae na msichana.
Hawa vijana ni wale unasema walikuwa wanatumia
Wanatumia nguru. Na siku hiyo walilala hapa, niliona shida yao moja, wanapigana wao wenyewe na ni ndugu kwa ndugu, na kuwasunga wakitoka nje hapo nje, wakikaa nje wanaaja matusi. Nikaambia ndugu yangu hawa siwawezi, kwa sababu watatusi wengine wa Mukuru, tuleteane nini shida, wapiganie hapa. Ndugu yangu alikubali. Sasa saa yote tunapigania simu, ananiambia wako sawa, lakini hawako sawa, hakuna kitu wanafanya. Juu hata hiyo siku tuliitwa Thika, wakiona baba yao walikuwa na shida hapo tu, kama wanamuangalia, wanafanya hivi tu hiyo kitu. Akwambie tu anaitwa Kuria, anaitwa Duati, lakini hakuna kitu kingine anaelezea. Lakini msichana hako tuko na yeye, huyu hakuna kitu ametumia, na tuko hivyo.
Sasa huyo msichana amesoma ama?
Amesoma mpaka form 4, si amesomeshwa na masista, si hata hawa walikuwa kwa masista, lakini hawa askari walituambia kama watoto wako home walichukuliwa wakiwa wadogo juu mama yao alikufa zamani, sasa baba ndiye alikufa juzi. Masista hawezi kaa na wao, hawa ni watu wazima, wakifikisha miaka 18 watafutiwe famili zao. Sasa famili zao ni mimi na shida zangu, niko na wajukuu. Baada ya hawa watoto wangu wajukuu ni wengi kwa hiyo nyumba, kwa sababu msichana ako na watoto.
Wajukuu ni wa nani?
Huyu msichana wako ambaye ni mgonjwa ako na watoto?
Ako na watoto wawili vijana wako kwa hiyo nyumba, lakini wakati huu ninaonanga Mungu kwa sababu hata nikiwa tu niko na hiyo sukari na niko na hiyo presa, nikikaa hapo nje kwangu ninafanya hata ile kazi nilikatazwa na daktari Kenyatta, nikawa ni sipo tu ninapika hapo, lakini ninaambianga Mungu sitaanguka kwa hii moto na sitakufa nikitafutia hawa, kwa sababu nifanye nini? Nikija hapo mimi huweka tu hapo nje, nilimuuliza mwenyewe kama ninaweza weka kibanda kidogo tu na niweke mawe tatu niwe ninatumia kuni. Akaniambia nyumba yake itaharibika. Nikamwambia sasa, wacha nyumba iharibike, lakini mimi niangalie hawa watoto. Sasa niko hivi.
Sasa umekuwa ukiangalia watoto wajukuu wako wa huyu msichana wako wawili.
Wajukuu wawili
Sasa huyu msichana ambaye wazazi wake waliaga bado uko na yeye.
waliaga, niko na yeye.
Na siku ya leo tumeona vile umeweza kuovercome hizo shida zote na Mungu amekuonekania, na hata baada ya kupitia magumu katika maisha, tunaona ukiwa na utukufu wa Mungu bado umejipea nguvu na bado uko kanisani. Tunaweza taka uongeleshe mama ambaye amepitia shida kama hizo, ambaye anakutazama siku ya leo, uko na neno unaweza mwambia siku ya leo.
Mimi siku ya leo kile ninaweza kuambia mama anajipoteza na mambo ya pombe au na umaraya ya kuharibu boma za wenyewe kwa sababu ya kuchukua bwana zao. Akae akijua Mungu anaweza yote, kwa sababu kwa usichana wangu sikufurahia kuoleka, nikiwa mzee sikufurahia kuoleka vile nilioleka nikapata raha, ilikuwa ya shida yote. Niwaambie mtu awachane na pombe na amini Mungu, aanze kwenda kanisa na Mungu atamsaidia, kwa sababu hata uambiwe na mtu fanya hivi, enda uombewe wewe mwenyewe, jiombee na uombe kwa boma yako pamoja na watoto wako. Mimi nikiomba husema hivi, Bwana angalia, sijawahi saa mtoto nje, sijawahi enda niambiwe wacha tukuombee ufanye hivi au ufanye hivi nikupatie dawa kwako kutakaa mzuri. Niliwaambia ninajua Mungu na ninajua kuweka magoti yangu chini, na kutoka wa hapo mimi ninajua kuoga. Kwa hivyo ninaweza kuambia wale wako hapa Korogocho hii, juu wengi ni pombe na ni kuenda town, mtu awasane na hiyo yote, aone Mungu mbele yake.
Ni kweli. Na sasa kanisa unaenda wapi?
Kisie Kariobangi, kutoka hapa si mbali, mimi huenda mguu.
Hapa tu Korogocho kwa Kariobangi.
Hata saa ile ninalemewa juu mwili saa ingine sukari inaweza panda, presa inaweza panda. Siku hiyo napumzika, naambia Mungu unanijua. Kama jana presa ilikuwa juu sana, juu naona ukienda hospitali kama kuna ile unaambiwa tumia hii, fanya hivi, tena asubuhi unaamuka unarudi kwa hiyo moto tu unakatazwa. Juu ya kuangalia sasa, nikiwa ninakaa maisha ya kuomba itakuwaje?
Kwa hivyo sasa ile kazi unafanya ni ya kupika chips hapa kwako ili upate mapato ya kusaidia hawa watoto.
Hapo tu.
Na tukienda kumalizia, tumeshukuru sana kwa sababu ya ushuhuda wako ambao umetutolea siku ya leo, na labda mtazamaji wetu uko hapo, umesikia shosho, kwa sababu ana miaka 72 ni shosho, anahitaji usaidizi ya kuangalia hawa watoto wa msichana wake ambaye ako na shida ya akili, na labda uko hapo na unaweza taka kumsupport. Kwa sasa anapika chips ili asupport hawa watoto ama wajukuu wake. Unaweza tuma usaidizi wako kupitia kwa Rose Overcomers KE Ministry na nambari ambayo inaonekana kwa screen kwa sasa, na unaweza tuma usaidizi wako ama support yako. Na unaweza tufikia ukienda kwa YouTube, tunajiita Rose Overcomers KE Ministry, na utatupata mahali pale. Subscribe, like it and share our story. Story kama hii inaweza encourage watu wengi, kwa hivyo you share it na Mungu atawabariki. Yeah, ubarikiwe sana na tumeshukuru sana.
Sana.